Nasoma katika Mhubiri 9, taanzia ule mstari wa kwanza. Na kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya, ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au ni kwamba ni chuki, mwanadamu hajui. Mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoae kafara na kwake asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye aapae na yeye aogopae kiapo. Ba hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanao tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umo mioyoni mwao. Sorry. Wakati walipo hai na baadaye huenda kwa wafu. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Maana kumbukumbu lao limesahaulika. Sometimes nimesoma hapa ili nafikiri tupate kuona jambo moja hapa, kwamba Biblia inasema matukio yote haya yanatupata whether we are the righteous person au hapana, lakini haya matukio yote yanatupata. Msisahau kwamba kuna siku ambayo utakufa, nitakufa. No one stays forever. Kwa hiyo katika hatua zako za kuchukua maamuzi, you have to understand that we all going to die. But how are we going to die? How? And that is, you have to think about. You have to take a lot of thought about it. How are you going to die? Are you going to die by the bullet to the streets there? Running, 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 destroying others' property. Are you going to die like that way? Are you going to die while those people who are encouraging you to do those things, those out there eating well, living well, dancing with their children, dancing with their moms, and then you are going out there in front to take a bullet for them? That's not life. That's not life at all. Think twice before doing such kind of thing. Lazima ufikiri mara mbili. Huwezi ukabeba kaichukua risasi kifuani mwako kwa sababu ya mtu. No.
I'm telling you this because I know you have a family to take care of. Even if maybe huna tumaini kabisa, najua. And then you say, it's okay to die. Yes, it's okay to die, but remember that God gave you that life for a reason, for a purpose. So don't waste it. Don't waste it. Because maybe today you had done hard things, you have maybe shida kuandama kweli, we know that today, and it's night, but remember, morning is coming. You don't need to fight. All you have to do is just to pray to God. That's it. Because He knows how to handle things without even putting the blood on the floor. May Jesus bless you in the name of Jesus. Amen. Tasoma Zaburi 60. Oh, na ule mstari wa 11, I think mpaka 12. Nasema, Ee Mungu, tazama 11, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Utuletee msaada juu ya mtesi, utuletee msaada juu ya mtesi. Zaburi 60, Zaburi 60. Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Yaani Zaburi ya 60 mstari wa 11 mpaka 12. Tunaomba Mungu atuletee msaada juu ya mtesi, sio watesi. Biblia imesema mtesi. Sorry. Tunaomba Mungu hapa. Tunaona katika Zaburi 60 mstari wa 11 up to wa 12 anasema, Ee Mungu, naomba tuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. There are people who searching salvation from men. Lakini ona Biblia inasema kwamba huo wokovu wa binadamu haufai. Kwani how many times tumeona hata baadhi ya nchi mbalimbali angalia kwa Muammar Gaddafi, Libya. Sorry. Until now, what is going on there? Since then, kila ambaye anayeingia hafai. Kila anayeingia hafai. Kila anayeingia hafai. Until now, mpaka mpasuko wa nchi mara mbili. And sio hivyo tu. Tuone Madagascar kule. Aliyemtoa mwenzake kwa maandamano naye alitolewa kwa maandamano. Sasa kwa mujibu wa Biblia, natamani nikufundishe jambo moja. Hapa waliomba kwa Mungu kwamba, Ee Mungu, kwani kusomee tena, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai.
Maana kama ni msaada kuupata, tutaupata kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa binadamu. Binadamu hawezi kuambia nenda mbele. Nenda mbele. And then unaona unaenda mbele, unakumbana risasi and then you die. Tena si tusemeje tu, lakini kwa hali ambayo si ya kawaida sana. Just imagine, kwa mujibu wa maelezo ya watu na kwa mujibu wa video mbalimbali na kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao wamejaa kwenye nani za habari, iwe ni BBC kule bwangalia, watu wanasema even those people who walikuwa ndani, they was been shooting. Kama mtu tu alikuwa anaweza akatoka, hana silaha, hana nini, unamshoot. Okay, tuachane nayo, but narudia tena, ombeni kwa Mungu. Mungu alete wokovu kama mnataka kwa njia kama hiyo. Hebu usiende barabarani. We value your life. Mungu anathamini maisha yako. Hebu usiende kujiua. Usiende kujiua. Mungu anasema umuombe yeye kwamba atuletee msaada kwa mtesi. If you need msaada, takiwa muombe Mungu. Please value your life. Value your life. Mungu akusaidie sana. Amina. Today I think I need to talk to police. Natamani tupate ushauri wa kibiblia kidogo. Rafiki zangu, ndugu zangu, wapenzi, askari, au polisi, natamani wote kwa pamoja. Kama unajua ni askari, unajijua ni polisi popote pale ulipo, katika hii habari natamani sana tungeisoma wote pamoja na Mungu atusaidie katika kuisoma hii habari. Wote inatoka katika Mithali 1 na ule mstari wa 10. 1 na ule mstari wa 10. Mithali 1 na ule mstari wa 10 inasema, ni Biblia, sawa? Inasema tutaenda mpaka nafikiri almost tutasoma wa 10 mpaka 11. Nasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema, haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Wakisema, haya njoo pamoja nasi tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Talirudia. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema, haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Mapendo, tunasoma Biblia na Biblia huwa ina maana kubwa sana. Endapo kama watakushawishi wenye dhambi kamwage damu, Usikubali. I'm talking to police right now here. Do not agree. Usikubali. Tumesoma neno hapo kwamba tumwotee asiye na hatia, tumwage damu ya asiye na hatia. Inawezekana kuna mtu anasema kwamba hapana, walikuwa wako wanaandamana. Sawa kabisa. Walikuwa wako wanaharibu mali za watu. Sawa kabisa. Lakini je, waliokuwa hawaandamani? Lakini je, waliokuwa kwenye majumba yao? Je, na wao walikuwa na hatia? Ndipo neno la Mungu linasema wakikushawishi tukamwage damu zao, usikubali. Ni neno la Mungu, sio mimi, it's the word of God. Na wewe kama unataka kusoma, kasome Mithali 1 mstari wa 10 mpaka 11. Usikubali kumwaga damu isiyokuwa na hatia, kwa sababu itanena juu yako siku zote za maisha yako. Itanena kwa muda wa miaka 400, kwa sababu damu ya mtu, damu ya mnyama hunena kwa miaka 400. Nitakufunua kifungu cha Biblia ambacho kinasema yeye amwagaye damu ya binadamu na yake itamwagwa na binadamu. Kwa hiyo ukasema no, mimi nita stay forever. Lakini just imagine, binadamu ni mtu yote yule. Yawezekana usimwagwe damu yako, lakini wachawi wakamwaga damu yako, ni binadamu. Yawezekana Freemason hao ambao ndo wachawi wenyewe wakamwaga damu yako. Yawezekana hao hao manabii wakamwaga damu yako, kwa sababu kuna damu ulimwaga. Kwa hiyo imesema kwamba wenye dhambi waovu wakikushawishi usikubali. Mithali 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Kwa hiyo wewe usikubali. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye hautakubali kufanya hivyo. Basi ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Amina. Natamani tuongee na to the protesters. Tuongee na waandamanaji kidogo. Na wao tutaipata katika Mithali hiyo hiyo, Mithali 1 na mstari kuanzia ule Mithali 1 kuanzia ule mstari Mithali 1 mstari wa 13 mpaka 16. Mithali 1:13 na ule mstari wa 16 inasema, tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka, wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Tairudia. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka, wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni.
Kama kuna mtu atakushawishi, go out there, you have to take which is it's your rights. Njiani, barabarani, kimbia, mtu akushawishi kwamba tutapata mali nyingi, tutaijaza nyumba yetu, tutapita, tutaiba. Ni kwetu, tumeona kuna baadhi ya watu Mwanza kule, nimeona na mfanya biashara moja ameibiwa milioni vitu vyake chini simu zile milioni kama 80 hivi, thamani yake ya vile vitu milioni 80. Sasa tendo na ukweli, huyu ambaye wewe unaenda kumuibia duka lake ndio unataka haki kwake. Haki gani ambayo unaitaka kwake kama unaenda kumuibia vitu vyake vyote hivi, unaenda kuchoma vitu vya mtu, ni haki gani ambayo unaitaka kwake? Kwa nini usiende sehemu tu husika? Kwa nini usiende basi? Nenda Ikulu basi, kwa sababu ukija kuangalia kwa hali halisi, huna haja ya kumwibia mtu mwingine, huna haja ya kumchomea vitu mtu mwingine ambaye yeye hahusiki kabisa na hivyo vitu. Naye amejihangaikia kama wewe, and then unaenda unaiba vitu vyake, unachoma vitu vyake. Biblia imesema usikubali. Kama kuna mtu atakushawishi usikubali, kwa kuwa wao njia zao miguu yao hukimbia maovuni. Sasa ni kweli tutafuta haki, lakini kumbuka haki duniani haipo. Huo ndio ukweli, lakini si kwa design kama hiyo. Lazima tuongee ukweli, tuseme ukweli popote pale tunasema ukweli. Neno la Mungu ni upanga, linakata huyu linamkata huyu. Ndio maana hapa tunasoma neno la Mungu mara kwa mara, na mnaona jinsi linavyowakata watu wote, hakuna ambaye linayemwacha salama. Kwa na wewe tena ni kwamba wewe yote yule ambaye unaenda kwenye hizi njia, hakika kuna hukumu ambayo itakuja na sio nzuri sana kwako, kwa sababu yule hajakunyima haki yako, unaenda kumuibia vitu vyake. Hajakunyima haki yeye, unaenda kumchomea vitu vyake, kwa sababu Biblia imesema kabisa kwamba tutapata mali yote ya thamani. Manake huyu kuna huyu anayekushawishi twende tukaandamane, tutavunja maduka, tutapata mali yote ya thamani, tutaipata mali ya thamani, twende tukaibe. Sema wewe tutazijaza nyumba zetu mateka, wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Kwa hiyo Mungu akubariki, usiende mbio katika maovu, katika jina la Yesu, amin. Tasoma katika Mithali 6 na mstari wa 14 nasema, na upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima, na upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Mna upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima. Ye kazi yake ni kutunga tu uovu siku zote huyu mtu. Na pia Biblia inasema mna upotofu moyoni mwake, manake moyoni mwake kuna upotofu wa hali ya juu, kwenye moyo wake ndani kuna chuki ya hali ya juu, kwenye moyo wake ndani kuna hali ambayo anayo aidha ya maumivu au ya uchungu au ya hasira, ghadhabu au ya ubinafsi. Asa mna uovu moyoni mwake, ndio Biblia inasema Na upotofu moyoni mwake, anasema hutunga uovu daima. Siku zote haja kutunga jambo jema, siku zote huyu mtu anatunga uovu tu siku zote za maisha yake. Always atatunga uovu, uovu, uovu mwanzo mwisho. Uovu, uovu, uovu mwanzo mwisho. Biblia inasemaje? Inasema sasa pia hupanda mbegu za magomvi. Maanake yeye anapoona watu wanagombana anafurahia. Anapoona watu wanachukiana anafurahia. Wanapoona taifa linagombana kama hivi wanafurahia. Wanapoona wananchi wanagombana viongozi wanafurahia. Sasa maanake nini? Maanake huyo mtu Biblia inasema mstari wa 15, hiyo Mithali 6 mstari wa 15 anasemaje? Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona. Huyu mtu ambaye anapenda ugomvi, anapenda kutengeneza magomvi, anahupanda mbegu za magomvi kila mahali, basi Biblia inasema kwamba, nisome tena afu uone. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupata dawa. Msiba wake huyu mtu utampata kwa ghafla na ghafla atavunjika bila kupata nini? Dawa. Sasa kwa hiyo Biblia iko imenyoka hivi, haijapinda. Sasa kama wewe mtu kwenye moyo wako kuna upotofu na hutunga uovu na kutunga tu vitu vya ajabu ajabu, upumbavu na ujinga, maanake wewe kila siku unawaza mabaya ya wapate watu, mabaya ya wapate binadamu. Manake wewe Biblia inasema utavunjika na wala usipate dawa, na msiba wako utakuja kwa ghafla kabisa na wala usipate dawa. Sasa hapa hatuangalii mtu jamani, hatusemi na mtu, tunasema na neno. Sasa yawezekana huyu mtu pia anakuwa na mapepo ndani yake, ana mashetani ndani yake, mashetani yanayohitaji damu. Huyu mtu mwenye magomvi anapanda magomvi kila siku, manake huyu mtu sio yeye. Sasa ukiona kuna mtu yuko hivyo, manake Biblia inasema kwamba basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona. Manake hatapona huyu mtu, atavunjika ghafla. Sasa Mungu atusaidie sana, atuondolee uovu ulioko ndani ya mioyo yetu, kuanzia viongozi mpaka wananchi wa chini. Atuondolee upotofu ulioko ndani ya mioyo yetu, atuondolee uovu ndani ya mioyo yetu, atuondolee mbegu za magomvi ambazo tunazipanda kwa watu wengine, mbegu za hasira ambazo tunazipanda kwa watu wengine, mbegu za kuto kuridhika, kutokujali, mbegu za kuto kutenda mapenzi ya Mungu, basi atuondolee. Kwa sababu hebu angalia, chochote kinachotokea kiwe kizuri au kibaya kilipandwa na mtu. Unapata mema kwa sababu kuna mtu alipanda mema. Unapata maovu kwa sababu kuna mtu alipanda maovu. Akipandacho mtu ndicho atakachovuna, Biblia inasema. Kwa maana kuna mtu alipanda na si ndo tunayavuna. Sasa basi iko hivi, kama wewe ni kiongozi, haijalishi ngazi gani, ya juu mpaka ya chini, na kazi yako wewe ni kupanda maovu, mbegu za maovu, basi nakwambiaje, msiba wako utakupata kwa ghafla na utavunjika na usipone kwa njia yoyote ile. Basi Mungu akubariki. Mungu akupe hekima na neema na rehema zake zikajae kwako, katika jina la Yesu, amina. Tutasoma katika Mithali 4:26, Mithali 4:26, Mithali 4 na ule mstari wa 26 inasema tena mpaka 27. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Ulisawazishe pito la mguu wako. Ulisawazishe pito la mguu wako. Yawezekana ulienda OP. Sasa Mungu anasema usawazishe pito la mguu wako, haijalishi wewe ni nani. Kwenye kila jambo ambalo limetokea katika taifa letu, katika nchi yetu, lazima tusawazishe. Lazima tusawazishe. Ulisawazishe pito la mguu wako. Pito la mguu wako, kama ni kiongozi, ndilo ambalo limetufikisha hapa. Pito la mguu wako. Ulipita wapi mpaka sasa tumefikia hapa? Ulipita wapi mpaka sasa upo hapo ulipo? Mungu anasema ulisawazishe, manake ulisawazishe, maana yake ulirekebishe. Rekebisha pito la mguu wako, rekebisha njia yako ile uliyopita. Ulipita wapi mpaka sasa umefikia hapo? Kama wewe ni kiongozi, ulipita wapi mpaka sasa umefikia hii hatua? Inasema na njia zako zote zithibitike. Maana yake ukishasawazisha njia zako zithibitike, ili watu waone njia zako zimethibitika mbele za Mungu na mbele za watu, kwamba sasa sio ovu tena, kwamba sio mbaya tena. Maanake njia zako zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Usiende huku wala huku. Takiwa unyooke. Usifanye maamuzi kwa kuwapendezesha hawa ambao wanakuambia hakuna shida, endelea tu, endelea tu, tutapambana mpaka mwisho. Wala usikie kwa hawa huku ambao wanasema lazima na sisi tukutoe, lazima na sisi tuwatoe, lazima na sisi tufanye moja mbili tatu, lazima, yani utake usitake, na sisi tunaingia, na sisi tunafanya hivi na hivi. Hapana. Nasema na kiongozi yoyote ambaye upo hapo, utaweza kulipokea hili neno na ulipokee. Ni neno kutoka kwa Bwana. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Usimpendelee mtu aliyeko huku wala mtu aliyeko huku. Inasemaje? Ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni. Kama unajua na unaelewa kabisa kuna maovu ambayo uliyatenda na unayatenda, Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni. Usipouondoa mguu maovuni, itakuwa ni hatari kwa nchi, itakuwa ni hatari kwa taifa, itakuwa ni hatari kwa watu, na itakuwa ni hatari kwa familia za watu, na itakuwa ni hatari kwa familia ya kwako. Ondoa mguu wako maovuni na njia zako zisipitike. Likewise kwa watu pia ambao sio viongozi pia. Likewise kwa watu. Ninapozungumza viongozi, nazungumza viongozi wote. Nazungumza viongozi wa nchi, nazungumza viongozi wa dini, nazungumza viongozi wa taasisi mbalimbali. Mwelewe haya nao ninachokisema hiki. Kwa sababu hata wewe kama ni kiongozi wa dini, usipondoa njia yako, mguu wako maovuni, tunajua kinachotokea ni nini. Wewe kama kiongozi wa taasisi, usipondoa taasisi mbalimbali, ziwe ni za kisiasa, NGOs na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwepo, mimi nakwambia ni hatari. Likewise iwe kwa hivyo hivyo pia kwa wananchi, kuondoa miguu yenu maovuni. Usimpendelee huyu wala huyu. Wewe kaa kwenye njia ya haki ambayo Mungu anaitaka kwako. Basi na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina. Katika Mithali 4:23. Katika Mithali 4 na ule mstari wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako katika yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Maana yake kama ndiko kunatoka chemchem za uzima, basi hata chemchem za mauti ndiko zinakotoka. Na ndio maana unatakiwa kulinda.
Linda moyo wako sana. Linda moyo wako sana, usilewe na madaraka. Ewe mwananchi, nazungumza na kila mwananchi ambaye ni wa nchi ya Tanzania. Sasa hakuna mtu ambaye ni bosi wa nchi. Nazungumza na kila mwananchi ambaye ni wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu ndiko inakotoka chemchemi ya uzima. Maana kama chemchemi ya uzima, basi hata chemchemi ya mauti inatoka huko. Kwa hiyo Mungu anaposema tulinde mioyo yetu, tunajua kwamba isilewe na madaraka. Maanake ulinde moyo wako kwamba usilewe na madaraka. Ulinde moyo wako kwamba ujue kusoma alama za nyakati, ujue wakati wa kuingia, wakati wa kutoka, moyo wako. Kwa sababu ukishalewa na madaraka utashindwa kuelewa nyakati, utahisi kwamba nyakati zote ni sawa. Ndipo hapo utakaposhangaa msiba wako unakuja kwa ghafla na kuvunjika kwako ambako hakutapata dawa kabisa. Tulinde mioyo yetu. Kwa nini? Tulinde mioyo yetu kwa sababu kulewa na utajiri, una mali nyingi lakini still bado huriziki. Nataka uendelee kupata hiyo position ili kusudi uendelee kuchuma. Wakati mwingine wewe kiongozi, wewe raia wa kawaida, mwananchi, nasema nazungumza na mwananchi, unakuwa uko hapo, una mali nyingi, na hata kama utaachia hizo ngazi, itafikia hatua kwamba utakuwa unalindwa, utakuwa unalipwa mshahara mpaka unapokufa, but still bado hutaki kuachilia. Maanake wewe hukulinda moyo wako. Moyo wako ulilewa madaraka, moyo wako ulilewa mali, moyo wako ulilewa ulinzi, moyo wako ulilewa fedha, moyo wako ulilewa sifa. Na ndio maana ambaye halewi hivi vitu, angalia, anasoma majira na nyakati na kuondoka mapema. Anasoma majira na nyakati na kuondoka mapema kabla. Anaondoka kwa heshima kabisa. Tumeona viongozi wengi sana, iwe ni makanisani, wameondoka kwa heshima. Ambao hawakutaka kuondoka kwa heshima waliondoka kwa aibu. Viongozi wengi sana hata wa kanisani, wafuatilie, utaona. Kuna wengi waliondoka kwa magomvi makubwa sana, kwa aibu kubwa sana za kuiba mpaka mali za waumini wao. Iwe kwenye siasa, angalia wanasiasa ambao waliondoka kwa heshima. Wakina Mwinyi waliondoka kwa heshima. Kipindi hicho alikuwa waziri wa mambo ya ndani, kuna tukio lilitokea akajiuzuru, akaondoka kwa heshima. Na kuna wengine waliondoka kwa heshima wengi sana. Lakini mtu usipolinda moyo wako, moyo wako ndo unajua majira na nyakati. Moyo wako ndo unajua, sio watu wa nje, sio watu hawa, ila we ndani ya moyo wako ndio unaoelewa. Lazima usome majira na nyakati. Kwa kulinda moyo wako utajua majira na nyakati. Kwa kulinda, kwa sababu ndiko chemchem za uzima zinakotoka. Maana hata chemchem za mauti hutoka huko huko. Chemchem za kiburi zinatoka huko huko. Chemchem za dharau zinatoka huko huko. Chemchem za kejeli zinatoka huko huko. Chemchem za kujiinua juu kwamba wewe ndo wewe zinatoka huko huko. But unashindwa kuelewa kwamba kuna siku utakufa, and then kwenye huo udongo tutakuzika. Sasa linda sana moyo wako. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo viongozi wote wa taasisi mbalimbali, viongozi wa nchi, viongozi wa dini, lindeni sana mioyo yenu. Lindeni sana mioyo yenu. Pamoja na wananchi wote, lazima mlinde mioyo yenu, kwa kuwa ndiko zinakotoka chemchem za magomvi, chemchem hizo za uwizi, chemchem hizo za kutokuogopa kujiua. Maanake unapoenda mbele ya risasi unajiua. Chemchemu hizo ndo zinazotoka. Linda sana moyo wako. Unapata nini? Linda sana moyo wako. Basi Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amina. Tutasoma katika Mithali 4 na ule mstari wa 19. Mithali 4 na ule mstari wa 19. Mithali 4 na mstari wa 19 inasema, njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Manake njia ya mwovu ni kama giza, kwa sababu anakuwa hajui ni kitu gani kinachomkwaza. Manake ndio maana huyu mtu mwovu hata ukamuuliza kwa nini unakuwa hivi, anashindwa kujieleza. Kwa nini unachoma mali za watu, anashindwa kujieleza. Kwa nini unaiba, unapiga maduka na kuiba mali za watu? Hawezi kusema, atasema tu atafuta haki. Unatafuta haki kwenye duka la mtu? Unatafuta haki kwenye kuchoma mali za watu? Huyo mtu mwovu hajui kinachomkwaza ni nini. Huyo mtu mwovu hajui kabisa kinachomkwaza ni nini. Hatuwezi kuenenda kwa design kama hii. Hata akiulizwa umekufa kwa sababu gani, atashindwa kueleza. Huyo mtu mwovu unamuuliza swali, kwa nini umempiga risasi mtu ambaye hakuandamani? Anashindwa kukueleza huyo mtu mwovu. Ndio kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu hajui kinachomkwaza ni nini. Kwa nini umemfyatua risasi mtu ambaye alikuwa tu anajiendea kununua vitu dukani? Jamani, tumeona video nyingi ambazo watu wanasema kabisa huyu alikuwa anatoka kwenda kuchukua chakula. Sasa umewafungia watu ndani, hawana chakula. Wanafikiri atakubali familia yake ife? Hawezi kukubali. Ni heri atoke yeye. Sasa huyu mtu mwovu ukimuuliza sasa, kwa nini umemshuti yule mtu? Je, yule mtu alichoma kitu? Yule mtu ulimwona anaiba? Jibu ni hapana. Yule mtu alikuwa anapita. Sasa kinachokukwaza wewe mpaka ukamshuti yule mtu ni nini? Maanake wewe ni mtu mwovu ukiona hivyo. Dalili za mtu mwovu huyo. Kuua watu ambao hawana hatia ni dalili za mtu mwovu. Hajui kinachomkwaza ni nini, hajui kinachomkereketa kwenye moyo wake ni nini, hajui achukue maamuzi gani, hajui wa kumwadhibisha ni nani, hajui wa kumwacha hai ni nani, wote pamoja. Ndio maana utashangaa sana hata kwa wenzetu, unakuta bomu linapigwa katikati ya watu, utafikiri hawa watu hao ndio ambao walienda kufanya hilo tukio, walienda kuingia kwenye mipaka kuvamia nchi. Manake huyo ni mtu mwovu, hajui kinachomkwaza ni nini ndani ya moyo wake. Njia ya mwovu ni kama giza, hajui ni kitu gani kiwakwazacho. Sawa? Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Ni kama giza njia yake. Kwa anakwenda hakujui, anachokifanya hakijui, matokeo yanachokifanya hakijui pia. Maanake huyu ni mwovu, haoni mbele, anaona giza tu. Kwa hiyo atapiga yoyote, ataua yoyote, atateka yoyote. Ukimuuliza hana. Tasikia ni amri kutoka juu. Amri kutoka juu kwa nani? Kwa Mungu. Kile huna ni mwovu. Endelea kuteka watu na wewe watakuteka. Sasa huyu mtu mwovu unamuuliza, wewe kwa nini umetoa hizi amri? Maana kuna wengine watu waovu, the way hata wanavyoongea tu. Kuna viongozi fulani hata wa polisi, the way wanavyoongea unajua tu kabisa huyu ni mtu mwovu huyu. The way wanavyoongea, achana na kila kitu, achana na amri wanazotoa, achana na maneno wanayoongea, the way tu unavyoongea, njia za huyu ni mtu mwovu. Jamani, narudia tena, we are talking about neno, we are not talking about persons here. Lakini nakupa njia ambazo Utazijua huyu ni mtu mwovu au huyu sio mtu mwovu. Huyu ni mtu mwovu, huyu ni kiongozi mwovu, huyu ni raia mwovu. Nakupa njia zote uzijue. Kuna mtu anaongea kabisa, angalia hata baadhi ya viongozi, anaongea kabisa, anaongea maneno ya kiburi, ya kashfa, ya kejeli. Unajua kabisa huyu ni mtu mwovu, njia yake ni kama giza, hajui mbele, anajua tu nguvu, anajua tu amri, anajua tu kiburi. Huyo ni mtu mwovu. Sasa Mungu anasema nini? Anasema hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Always wana wasiwasi. Always wanakuwa na wasiwasi. Sasa na jambazi anakuwa na wasiwasi muda wote ule kinanuka. Kibaka muda wote anajua kinanuka. Mtekaji anajua muda wote kinanuka. Muuaji anajua muda wote kinanuka. Hebu angalia wale watu walioshutiwa na marisasi, hawa walioshuti wenyewe wako matatani, wanajua muda wote ule wanaweza wakaitwa kwa ajili ya kupelekwa mahali, lazima, kwa sababu kuna video ambazo wanaweza zikaangaliwa zikachunguzwa, mwisho wa siku ukashughulikiwa. Kuna wananchi ambao mpaka sasa ndio wanashughulikiwa, lakini mimi naamini kabisa hata walioshuti watakuja kushughulikiwa, kuna muda wao tu unakuja. Kwa sababu sasa kuna wananchi ambao walikuwa pia ni waovu, baadhi yao, sio wote, baadhi yao walikuwa pia ni waovu ambao sasa mpaka sasa wanashughulikiwa. Nafikiri sio umeona jambo kama hili. Kwa maana yake unakuwa hujui wala huoni kwamba ninapofanya jambo fulani mbele huko kuna jambo litatokea. Ninapohamasisha vitu kama hivi kuleta vurugu, labda wakasema okay, maandamano hatukatai vurugu, lakini mimi nakwambia ukweli kwamba katika haya yote haya lazima tuangalie haki, kutenda haki mbele za Mungu. Haki kwa Mungu ni nini? Je, Biblia inasema usiibe, wewe umeenda kuiba. Usitamani mali ya jirani yako, wewe umeenda kuichukua kwa sababu umeitamani, umeenda kuiba, manake umeenda kuichoma moto, kuiharibu. Basi manake hata wewe pia Mungu akusaidie sana, usiendelee kuwa mwovu. Mungu akupe rehema na neema. Alafu pia uangalie pia hata ule shuti pia. Watu hawako huku, hawaandamani, hawako kwenye maandamano, hawako wapi, lakini mtu anapokuwa anapita mahali anaenda kujitafutia chakula, anatoka kazini, anaenda kazini, anaenda shuleni. Tumeona kama yule mwalimu wa Kenya aliyekuwa anaenda tu shuleni, hasa kwamba anaandamana wapi? Watu wengi ambao kwa waandamani wamekufa pia, lakini manake hao waliokuwa wanafanya hivyo ni waovu. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwenye hizo habari zote, na yote yule ambaye ana matamko na maneno ya chuki juu ya viongozi, maneno ya chuki juu ya wananchi, maneno ya chuki juu ya waandamanaji, maneno ya chuki juu ya kila mtu, huyo mtu pia ni muovu, ndo Biblia inasema. Kwa maana yake njia yake mwenyewe hajui kinachomkwaza, anahisi hasira tu muda wote. Na ukimwambia twende barabarani ataenda kwa sababu hajui kinachomkwaza ni nini. Lakini pia Mungu atusaidie katika hayo. Basi katika jina la Yesu, amina. Mithali 1:33. Mithali 1 mstari wa 33. Tasoma Mithali 1 mstari wa 33. Inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Yote ambaye anamsikiliza Mungu atakaa salama. Atakaa salama. Atakaa salama, anasema, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kwa hiyo yote anayemsikiza Mungu yeye atakaa salama na atatulia kabisa, hata kama kuna mabaya mangapi yanatokea kwake, atakaa salama. Kuna mabaya mengi sana yanatokea katika taifa, katika nchi, mabaya katika ardhi, mabaya katika maji, mabaya katika anga, mabaya katika kuzimu, yapo yanatokea. Lakini Biblia inasema yeyote anayemsikiliza Mungu hataogopa mabaya, atakaa salama, atatulia. Maanake niangalia, umemsikiza Mungu amekwambia usizini, maanake hutaogopa magonjwa, hutaogopa nyota kuchukuliwa kwa sababu ya uzinzi, hutaogopa kushambuliwa kwa sababu ya uzinzi, hutaogopa kutozwa faini kwa sababu ya uzinzi, hutaogopa kuuawa kwa sababu ya uzinzi. Biblia inaposema Kwa mfano usiue, hautaogopa kwa sababu you have never killed someone. Hujawahi kuua mtu, huwezi kuogopa. Lakini wewe ambaye unaua watu kila siku unaogopa, unateka watu kila siku unaogopa, unawaza itakuwaje zamu yangu ikifika, unawaza na wewe unaogopa kama unavyoteka wengine na wewe utatekwa. Unawaza mambo mengi kama unavyoua wengine na wewe utauawa. Unawaza vitu vingi kama ambavyo unavyoshuti wengine na wewe utashutiwa, unawaza. Lakini Biblia imesema usiue. Maana yake anaposema usiue, usiue kweli. Maana yake hutaogopa nini? Mabaya hakuna. Maana yake lazima hutaogopa mabaya, hutaogopa mabaya, hutaogopa mabaya. Sawa. Mungu, ukimsikiliza Mungu anachokisema ni nini, ukamsikiliza Mungu anachokuambia ni nini, maana yake hutaogopa mabaya. Anaposema acha kiburi chako na acha. Soma Majira na Nyakati unasoma. Unapoambiwa usilewe madaraka, haulewi na madaraka. Acha njia mbaya, unaacha njia mbaya. Acha kuteka watu, unaacha kuteka watu. Acha kupiga watu, acha kupiga watu. Acha kutukana watu, acha kutukana watu. Maana kuna wananchi wanatukana watu jamani. Ye. Kuna Watanzania wanatukana watu, kuna Wakenya wanatukana watu. Kwa hiyo unapotukana, kwa sababu huyu wa juu yawezekana akawa na nyenzo za kushughulikia, kwa hiyo anakushughulikia. Lakini kama hujatukana mtu, umesema tu ukweli wako, basi akikushughulikia na Mungu atamshughulikia. Kama hivi tunavyosema, alafu mtu ajifanya oh, ananishughulikia, na yeye Mungu atamshughulikia. Tena mimi nakwambia, yote anayegusa watumishi wa Mungu, mimi nakupa onyo, utaamka kesho haupo. Sasa wewe endelea. Kwa hiyo acha njia mbaya, ubaki salama, uishi salama bila wasiwasi. Tengeneza njia zako, tengeneza mapito yako, angalia ulikopita. Kwa hiyo ukimsikiza Mungu utaishi salama. Uwe ni kiongozi, uwe ni mwananchi wa kawaida, uwe ni kiongozi wa taasisi yote ile, utaishi salama ukimsikiliza Mungu. Usiibe, hauibi. Hutaishi kwa wasiwasi. Hauzini, hautaishi kwa wasiwasi. Hautukani, hutaishi kwa wasiwasi. Hufanyi dhambi, umemsikiza Roho Mtakatifu, umemsikiza Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ni hekima, hutafanya huo upumbavu hata siku moja. Utasema tu ukweli. Na kwenye ukweli sasa, kama kuna mtu atanyuka kwa ajili ya kusema ukweli, huyo mtu atavunjika vipande vipande na hata kuwepo, hamtamuona tena kabisa. Napenda watumishi wa Mungu wengi wanaosema ukweli. Hata ile sakata la kufungiwa kanisa watu walisema ukweli. Lakini kuna baadhi ya ni ndumila kuwili walisema uongo. Waliogopa mabaya yasiwapate. Waliogopa mabaya yasiwapate. Mabaya ya wananchi, mabaya ya watu, mabaya ya viongozi yasiwapate. Wakageuza geuza, wakapindua pindua, wakapinduka pinduka. Lakini ogopa sana mabaya ambayo yanaachiliwa na Mungu, yakikupata yakubakizi, yanakuondoa kabisa mpaka kuzimu. Basi Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amina. Mithali 1 mstari wa 33. Mithali 1 mstari wa 33 ambao tumeshasoma tayari kwamba bali kila nisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Sasa tutasoma na ule mstari wa 30 inasema, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. 31, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Mpaka vitu vyote hivyo vinatokea. Nazungumzia kwa nchi kwa ujumla, nazungumzia kwa kijamii kwa ujumla, nazungumzia hata kiroho kwa ujumla. Lazima unaposoma hili jambo, hebu lihusishe kwa vitu vyote, kiroho, kimwili. Kwamba Bwana anasema hawakubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu yote.
Jamani, Mungu alitoa maonyo mengi sana hata kabla ya huu uchaguzi. Alitoa mashauri mengi sana hata kabla ya huu uchaguzi, na alisema kitakachotokea ni nini kupitia watumishi wake mbalimbali. Tulisema hili jambo na walisema watu wengine hata ambao si, nasema kila mtu ni mtumishi wa Mungu, kila mtu ni mtumishi wa Mungu, kila mtu unayemjua wewe na ambaye humjui ni mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu baada ya hapo tunajua ambacho kimetokea ni nini na kilichotokea ni nini. Kwa nini yametokea? Ni kwa sababu Mungu anasema hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu, yote. Anasema kwa hiyo imekuwaje? Kwa hiyo watakula haya, kwa hiyo wanakula matunda ya njia yao, wanashiba mashauri yao wenyewe. Watumishi wa Mungu wengi sana, Mungu aliongea sana, Mungu aliongea sana, na watumishi wa Mungu waliongea sana kupitia Mungu aliongea nao, kwa sababu Mungu akiongea na wewe ndugu yangu utakufa moja kwa moja. Lakini Mungu aliamua kuongea kupitia watoto wake na watumishi wake mbalimbali na watu wake mbalimbali kwamba hapana, kwa uchaguzi huu unaofuatia kutakuwa kuna vurugu, kwa uchaguzi huu unaokuja kutakuwa kuna vifo, kwa uchaguzi huu unaokuja watakuwa salama. Jamani, hebu ombeni, hebu jipangeni vizuri, hebu kaeni vizuri. Na hata hapa tumeomba kwa kweli, tunamshukuru Mungu katika hilo. Lakini kuna watu ambao, kuna viongozi ambao na kuna watu ambao hawakusikiza nini mashauri. Umeona? Kwa hiyo viongozi wengi hawakuheed the warning. Wengi hawakuheed the warning ambayo Mungu alitoa kupitia watumishi wake mbalimbali, wakachukulia kawaida, wakachukulia hakuna shida. Kwa hiyo ona kilichotokea, nafikiri kila mtu anajua kilichotokea ni nini. Kila mtu anajua kilichotokea ni nini. Sasa kwa nini? Kwa sababu viongozi wengi hawakutilia maanani haya maonyo ambayo watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu walikuwa wakiyatoa, isipokuwa watu wao kwa sababu ya viburi vyao, walikuwa wakienenda tu kama ambavyo viongozi wengi wa nchi za Afrika wanaofanyaga, ndivyo hata hawa wengine walifanya. Sasa hiyo inakuwa sio nzuri hata kidogo. Lazima usikize mashauri ya Mungu kupitia watoto wake, kupitia watumishi wake. Usishindane na watumishi wa Mungu hata siku moja. Otherwise utapata shida. Otherwise utapata shida. Kwa nini? Kwa sababu ni heri ushindane na mafrimasoni hao, au wauza maji, wauza mafuta, wauza vitambaa, wauza sijui mchanga, hao shirikiana nao tu, hao hata ukiwabishia wala hakuna shida. Lakini ukabishana na watoto wa Mungu utakuja kupata tabu, tabu ambayo itakuwa ni ngumu kuitengeneza, sawa? Lakini anasema hiyo 30, hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu yote. Umeona? Sasa lakini pia manake hata pia kuna baadhi ya watu ambao walipewa maonyo kwamba jamani, kutatokea hivi na hivi na hivi, kwa manake lazima muwe makini, msijaribu tena kufanya maovu, kwa sababu maonyo yanapotoka hatoki, hayaendi tu kwa viongozi peke yake, bali yanaenda mpaka kwa watu ambao sio viongozi. Kwa hiyo manake lazima wote hawakusikiliza haya maonyo, wote hatukusikiliza haya maonyo. Kwa hiyo wote tulipata viburi tena. Tulipata viburi, huku alipata viburi na huku akapata viburi, huku alipata dharau na huku akapata dharau. Sasa hebu angalia hizo dharau ambazo zimetufikisha ni wapi? Inasema kwamba sema kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Kwa hiyo kumbe nafikia hatua tunashiba mashauri yetu sisi wenyewe kwa sababu hatukumsikiliza Mungu. Machungu ambayo tumeletewa, machungu ambayo tumejiletea, machungu ambayo watu tuko nayo, kumbe ni mashauri yetu sisi wenyewe. Hatukuweza kusikiliza mashauri ya Mungu, bali dhambi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo fikia hatua jamani, tusikilize watumishi wa Mungu wanachokisema, sio hawa wauza mafuta. Mwache na wauza mafuta, wauza sijui nini. Utajua hata mpaka chakula cha upako mtakuwa mmeenda kuchukua kwa hoteli za upako. Kwa hiyo achane nao hao. Lakini watumishi wa Mungu wanachokuwa nakisema, kama kwa mfano akina Gwajima hivi, kama akina Mwakatekela, Mwakase. Wanapokuwa wanasema hivi vitu hivi, lazima kuheed the warning, lazima msikize kwa makini. Na manabii mbalimbali wa Bwana ambao mnawajua. Lakini yote anayeuza mafuta sio nabii wa Mungu, anayeuza maji, anayeuza mafuta, anayeuza chumvi sio. Kwa hata hao walikuwa tu wakichukua kutoka kwa manabii wa Bwana wengine. Na ni wanafiki kama wanafiki wengine. Lakini lazima kwenye ukweli tutasema, na ambako hakuna ukweli hatutasema, kwa sababu ndicho tulichoitiwa. Sawa eh? Basi kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akutakase na Mungu akupatie sasa hekima na neema tena kwa upya, ili kusudi uelewe haya mambo yanayofanya kazi. Siku nyingine mjifunze kupitia haya yanayotokea. Basi Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina. Tutasoma mistari 6 na mstari wa 16, mistari 6 na mstari wa 16 nasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, 1, ulimi wa uongo, 2, na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Tarudia vitu ambavyo Mungu havipendi, wala sitatoa maelezo haya, maelezo yanajitosheleza. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kwa hiyo hawa wote hawa Mungu hawapendi na hayapendi haya mambo. Basi Mungu akubariki usiwe miongoni mwa hivi vitu ambavyo Mungu havipendi. Basi Mungu akutakase na Mungu akurehemu katika jina la Yesu. Amina. Nitasoma katika Zaburi 141 na mstari wa 5, anasema, mwenye haki na anipige, itakuwa fadhili; anikemee, itakuwa kama mafuta kichwani. Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao. Mwenye haki na anipige, itakuwa fadhili; anikemee, itakuwa kama mafuta kichwani. Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao. Mwenye haki na anipige, mwenye haki na anipige. Basi usiache kupigwa na mwenye haki. Mtu yeyote katika nchi ya Tanzania, mtu yeyote yule uliyeko katika dunia nzima, mtu yeyote yule uliyepo popote pale, usiache kupigwa na mwenye haki, usiache kukemewa na mwenye haki, usikatae. Kwa kuwa mwenye haki akikukemea, kuna viongozi wengi tumeona wanakemewa na wenye haki, na badala ya kukubali mashauri wao wanawateka. Tumeona viongozi wengi wakifanya hivyo. Viongozi wa nchi za Kiafrika wengi wamefanya hivyo, kwamba anakemewa na mwenye haki anamteka, anakemewa na mwenye haki anampiga, anakemewa na mwenye haki anamfukuza, anakemewa na mwenye haki anamfunga jela, anakemewa na mwenye haki anamuua. Sasa lakini hebu angalia, anasema kwamba mwenye haki na anipige, kwa kuwa itakuwa fadhili, anikemee. Na anajiambia kichwa changu usikatae, maanake kichwa chake kisikatae haya mashauri. Sasa iko hivi, in everything we do always there's a price to pay and there's a sacrifice to make, but you have to ask yourself and get an answer. Where did you do all of that? Paying price, making sacrifices. Where? Because there are only two parts, to Satan Or to Jesus? Those people, those protesters who were on the Lord, they have sacrificed their lives. But to whom they have done that? To whom they have done that? Leaving your children inside and going out there, to whom have you done paying that price, making those sacrifices? Leaving your mom, leaving your dad, leaving your sister, leaving your uncle, and going out there and only returning names. To whom have you done that? To the nation? To the people? To your relatives? To whom are you going to do again? Praise. You have to reason before doing things, because we do things to our beloved ones, but at the end they don't recognize it. And yet we split our blood on the floor. But those sacrifice not for the God, it is for the devil himself. Please, I beg of you again, do not move. Do not let your legs go out there, because we need you. We need you. We are not in Europe here, remember, guys, please. We are not in America here. Please. Even your leaders, maybe I have to ask this question. Always, by leading the country or nation, there's a price to pay. There's a sacrifice to make. I am asking you, to whom have you done all of that? To whom have you done all of that? To whom have you done all of that? You know what? Someone has to say that enough is enough. Someone, someone, somewhere. Enough is enough. We do not have to continue like this. Someone has to say something somewhere. Because you have already paid that price. You've already paid that sacrifice. But to whom have that the innocent blood gone? Where? To Satan or to Jesus? It is not right. And it ain't right. We all know how much pain we gain. We all know how much pain we get because of the people who died there. Our beloved one died there. But anyone who is responsible with those deaths out there, just listen to the voice. Voice.
Listen to their voices. Listen carefully. Do not ignore it. Just listen. And you'll find that you never sleep well. And you find that you will never be happy at all. And you find that you have an agony into your heart that no one will cure. Because you have left the ways of the righteous person. Because you never heed the warning. Then here we are. Once we were at peace. We are laughing to others. But how all of this came? All of this came. How? Then when you think carefully, you know that the leaders who brought this, all of this. They're the peoples who brought this, all of this. There's the pastor there who brought this, all of this. I am not talking about Gwajima because most of people, they're saying Gwajima brought this, Gwajima brought... No. Gwajima is the right person. He's the man of God. He can't bring this. But there's the people out there. Those who are selling waters, oil, fresh oil, salt. Those who are selling those things, they brought this. You just don't know. They are the devil worshippers. This is what they needed. They talk to the leaders. Do not worry. Do not worry. While we see that the things are not right, don't worry. We will win. Do not worry. We do such this and this, that and that. They are devil worshippers. They needed the blood to shed so that this country can't be at peace. Because peace, it brings Jesus. And the destructions, it brings Satan. And those devil worshippers brought this. They didn't tell those leaders what to do, because they know when they will tell them the right thing to do or the right path to take on, there will never be a bloodshed or bloodbath. They will never be there. But because they are devil worshippers and they needed the blood, they needed sacrifices, they needed sacrifice for the devil himself. So they released the angel of death himself. But we are remained with the pain and the sorrow ourselves. So please, let us pray to Jesus that we will not get such kind of sorrow, such kind of agony, such kind of... Let us pray to Jesus that we can be at peace all of the time. And we are not talking about people here, we are talking about Bible here. Then Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.